Kwema?
Wema.
Naona ushaamka.
Hivi bei, mbona upendi kunisikiliza?
Baba. Sipendi kukusikiliza. Mbona hupendi kusikiliza babe?
Mara ngapi nakwambia utengeneze hii fan?
Nilikwambia kama ni swala la fani nitatengeneza. Lakini hupendi kusikiliza. Unaniudhi.
Oh, nakuudhi.
Ndio, unaniudhi. Mwanamke gani usiheshimu mume wako?
Oh, sawa, nitajua cha kufanya. Hello Yasir.
Hello.
Vipi hali yako?
Ah, niko salama. Vipi?
Niko poa, nilikuwa nakuhitaji kwangu.
Unanihitaji?
Mm.
Ah, saa ngapi labda nikufikia hapo kwako?
Saa yote ambayo utakuwa uko free labda.
Basi limeisha hilo, limeisha hilo besti.
Ah, sawa.
Sasa hivi naje.
Haya.
Haya, poa.
Haina haja. Kaa kwa kutibia.
Kuna mtu alikuwa anamwibia nini?
Tibia. Karibu. Karibu.
Asante, hapa ndo kwako sio?
Karibu kae.
Sema hapa ndo kwako sio?
Eh, karibu.
Huyu ni nani Sumea?
Oh. So uko insecure? Ni rafiki yangu.
Ni rafiki yangu, alafu unanijibu tu. Rafiki yako amekuja kufanya nini kwangu?
Sasa nimemleta tengeneze fani.
Atengeneze fani nilionunua mimi atengeneze.
Sasa wewe kila nikikwambia wakataa, nifanyeje?
Nimekataa nini? Ndio mlete rafiki yako. Rafiki yako amekuwa fundi wa feni. Hakuna mafundi wengine wa feni huko mpaka ni rafiki yako.
Una wivu wa nini?
Unanikosea, unaleta vipi mtu kwangu?
Ah ah.
Atengeneze feni ya nini?
Wafikiria nini huyu ni rafiki yangu?
Si Wewe bro, wewe ni nani umefuata nini kwangu?
Ah, samahani blaza.
Samani gani umefuata nini na kwa nini umekuja na mke wangu?
Samahani blaza, huyu ni rafiki yangu tu ameniita mtengeneze feni.
Kwa nini umefuata mke wangu rafiki yako? Wewe ushaikuwa na mamako na rafiki wa kiume?
Hamna ndugu yangu, lakini samahani basi.
Sasa mbona unakuwa rafiki wa mke wangu? Kwa nini, kuna nini?
Samahani basi, yaishe ndugu yangu.
Usinishike, tulia. Kwa nini wewe umekuja umefuata nini kwangu?
Yaishe blaza basi.
Bro, toka, sitaki kuona. Sumea, mwambie mgeni wako toke, sitaki kumuona. Bro, toka, sitaki kuona please.
Yaishe basi blaza, nakuomba basi imeisha.
Toka nje, sitaki kuona.
Ngoja.
Toka nje. Dharau gani hizi? Unaniletea mwanamume ndani ya nyumba yangu?
Wewe nawe, nimekuambia mara ngapi rafiki yangu?
Ni rafiki yako. Rafiki wa kiume tangu lini rafiki akawa mtengeneza feni? Mafundo yameisha. Sikia mke wangu, sijapenda. Usinifanyie madharau kwenye nyumba yangu. Usinifanyie madharau kwenye nyumba yangu. Naweza kufukuza hii nyumba ni yangu.
Kaka, nini kilichotokea?
Ndio. Sina mke wangu Sumea bro. Yaani hata sijui nimpe nini. Simuelewi kabisa mwanamke.
Wewe kwani amefanya nini kaka?
Eh, mwanangu yani. Imagine mwanamke anakuletea mwanaume kwa nyumba.
Mwanaume? Kwani hajakueleza?
Sema mwanaume. Anieleze vipi bro? Ameleta mwanaume anasema eti ni fundi wa feni. Yaani mwanaume fundi wa feni bro, uliona wapi ingekuwa ungefanya nini?
Huyo Sumeya?
Bro, huyo huyo Sumea mmoja huyu Sumea namjua mke wangu. Sijaamini mpaka sasa hivi. Inaniuma bro. Yaani amenivuruga kabisa mwanamke, amenivuruga yani. Yaani bro achana, amenivuruga kabisa.
Fanya hivi kaka. Wewe cha kufanya, wewe rudi kwa nyumba.
Bro, kwa nyumba mimi hata sina amani. Sitaki kufika kwa nyumba bro. Yaani mambo ya kuniambia rudi kwa nyumba sitaki.
Ndio hivyo basi.
Bro, hata kama kuna mahali naweza enda mbali niende tu.
Rudi kwa nyumba.
Ni mbali na yeye.
Hilo si suluhisho kaka. Wewe rudi kwa nyumba, mkalishe mkeo, mueleze, msuluhishe hili jambo kaka.
Bro, kama amenidharau hivyo mwanamke. Yaani bro, ndio maana tuliambiwa wanawake tuishi nao kwa akili. Kama amenidharau hivyo mimi nitafanya nini bro?
Ndio hivyo kaka, hilo ndio suluhisho ambalo litakutoa kwenye hizo stress ndugu yangu. Wewe rudi kwa nyumba, mkalishe.
Imeniuma bro. Bro, namfanyia kila kitu yule mwanamke, namfanyia kila kitu, kila kitu namfanyia. Anataka nini atulia, anataka nini atulia.
Tunaelewa mwanangu.
Amenivuruga bro, amenivuruga sana.
Najua tunachopitia sasa hivi, lakini kaka, cha kufanya wewe rudi kwa nyumba, mkalishe mkeo, ongee naye, msuluhishe hili jambo ili upate amani.
Heri unkuja. Maana najaribu kufinya finya hii TV haitakuwaka.
Sema nini? Angalia, ungejua vile leo umenivuruga, haungeniongelesha. Yaani umenikera mwanamke wewe, natamani ningekutoa hapa.
Sasa mimi nakuambia unisaidie wakataa.
Najuta kukuoa. Najuta kukuoa.
Aya sawa, nitajua vile nitafanya.
Nakwambia.
Hello Besti. Mambo. Nilikuwa nakuhitaji kwangu tafadhali. Ah, sawa. Karibu Besti.
Basi. Sema nimefika yule fundi mwenyewe.
Nilikuwa nataka unisaidie hapo.
Na nini?
TV haitaki kufanya, sijui shida nini.
Kwanza kuna hiyo nyingine yenye imeshuka hivi ya kwenye power sasa. Hiyo ikiachiliana tu kidogo hivi. Ha. Msala huu.
Mwenyewe nilikuwa nishashtuka.
Kwa sawa hii.
TV yangu 10,000.
Wacha tuweke moja hapa, tuweke kama movie kamoja hapa.
Nisaidie.
Kwanza napendaga movie nyingine ile ya kina Chado ile.
Sije ikawa haionyeshi. Movie gani mimi ninakuita tu hapo uje unisaidie.
Ah.
Haya.
Sasa basi navuka mipaka mie.
Usitawale nyumba yangu.
Haya bwana. Ngoja lakini nikuweke kamoja basi. Ndio ujue kama yafanya kweli.
Weka tuone kweli kama yafanya.
Moja hatari.
Ah, kumbe yafanya. Sina cha kukulipa lakini wakati mwingine.
Wakati mwingine utanilipa. Sijali sana, sinajua tena ni kazi ndogo ndogo, kazi za mitaani tu hizi.
Haina shida.
Au si? Basi sawa, mimi nipo geto kule.
Haina shida, asante.
Nipo mbona, wewe nitafute yani muda wote hata kama usiku saa ngapi, wewe nitafute tu.
Sawa. Haya, asante.
Haya bwana.
Haya.
Haya.
Haya. Haya, basi karibu kae.
Basi. Sema asante sana.
Haya, niambie. Utakunywa nini?
Maji baridi, juisi.
Sema kwa saizi mimi pate tu maji baridi. Kisubiria tamtume swaleo tena.
Hakuna shida, acha nikakuchukulia.
Sawa. Sema sharudi tayari.
Nitakunywa haya.
Sema kitu baridi. Enjoy basi basi basi.
Ujitoe joto.
Basi. Sawa tu.
Unaje nikaanza kukupikia pikia. Ule.
Au sio? Alipingwi hilo.
Ah, sawa, ningoja hapa hapa.
Andaa andaa alafu au sio?
Ah, ngoja.
Hapa hapa. Haya.
Haya. Karibu ule.
We, biriani ya ngamia, sijui ndo biriani gani?
Njoo hapa.
Wacha we.
Mambo ya kwetu haya.
Au sio? Waswahilini wasema. Napendaga balaa yani.
Haya, endelea kula huko.
Hebu weka maji tule wote na tuendelee.
Sasa si nimekupikia wewe.
Au sio?
Ah.
Wewe chote ni changu hichi. Ama au tunakula wote besti. Nami nami.
Kwa nikupe lako.
Wacha wewe.
Haya, wewe endelea kula.
Au sio?
Kikoje?
Mashallah. Wewe mwenzangu ana enjoy, wewe mwenzangu anafaidi.
Ndio mambo haya.
Jambo Waswahilini sio? Alafu hayo mmeo kaenda wapi leo?
Kazini.
Yuko mpango huu.
Mpango wa nini?
Wacha endelee kula.
Yaani mimi naweza kufanya mpango hapa?
Hamna. Endelee kula na.
Ah, kula. Hicho chakula nimekupikia wewe, nitakula.
Tuendelee basi na wewe. Mimi nilikuwa na njaa vibaya.
Ndio hivyo nikaamua leo nikupikie ule ufurahie.
Kama nashukuru sana yani.
Ah, karibu.
Alafu kinachonikosha na hii chakula, chumvi kwa mbali, alafu pilipili sana.
Ni nini?
Mbona napendaga mimi.
Ewe usimfurahishe mimi.
Ah, napenda sana. Yaani bwanako atakusema mpikie hivi hivi?
Sasa nitakosaje?
We?
Na ndio mume wangu.
Basi na ana enjoy kweli.
Eh. Aya, wewe endelea endelea.
Ah, wapi tena?
Wacha nikaangalie kitu pale. Narudi.
Wewe wote wangu.
Narudi.
Ah, unarudi. Sasa nikajua wangu wote mimi huu. Mapishi haya jamani. Kama pia mimi nitaoa tu. Nitafaidi kila kitu hapa.
Haya, umeshiba?
Ah, we. Niko sawa yani.
Haya, wacha nitoe toe hivi.
Sema utaniwekea basi baadaye baadaye kidogo kama nitakuwa. Unajua nimemind sana chakula chako.
Haina shida.
Au sio? Ah, besti wewe. Mwenzangu ana enjoy na mimi niko hapa.
Oh, ana wewe uenjoy.
Eh. Haya bwana, sema sawa nitaoa haina shida. Kwanza niko kwenye harakati yani za ku.
Za kufanya nini?
Yaani bado sijapata yule right partner, ushaelewa?
Za kuoa.
Ah.
Ah, ndio uoe. Mambo ni haraka.
Au si?
Eh, hey. Unaje tukaangalia TV au utaki kuwatch wewe?
Ah, kwa nini? Lazima tuwatch.
Ama sio? Washa hiyo. Kwani wewe nawe wajitia mgeni?
Usha.
Washa.
Ah. Sema tuwatch movie gani leo?
Ah, yoyote nzuri hapo.
Kwanza kuna ingine huku Netflix huku. Movie ingine huwa naipendaga sana.
Ushaanza kutawala.
So unajua tena paka akiondoka panya anatawala.
Haya.
Hmm?
Kikiwaka, hata sisemi.
Ah, kwa hiyo ilikuwa ni mpango.
Kikiwaka. Mpango wa nini bwana?
Ah.
Mimi ninakwambia nimeenda kazini. Sasa nikufanyie mpango kwa vipi?
Hapo nishangae sasa.
Kwa lipi sasa?
Ah, kidogo basi nishangaze sana sema.
Aya, tuliza shobo.
Babe, I'm home. Wait, wait. Huyu ndo rafiki mke wangu. Unakuuliza huyu ndo rafiki?
Wewe uonaje?
Yaani mpaka mmeshikana mikono hapo alafu angalia unaona nini?
Sasa samahani bwana.
Unashangaa nini? Unashtuka nini? Bro, unashtuka nini? Oh bro, unashtuka nini?
Muache mume wangu, utammaliza huyu.
Unashtuka nini? Oh, niache, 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 Niachilie.
Muache. Muache.
Mimi mwanaume.
Mume wangu nitamaliza.
Yaani wewe unanizuia ili nisipige, unamhitaji mpaka unamtetea au? Alafu unaniambia rafiki yako, chukua kila kitu ende zako. Chukua kila kitu, nakwambia chukua kila kitu ende zako.
Mume wangu. Usifanyike hivyo mume wangu. Hapana mume wangu nisamehe.
Wewe natoa kila kitu, unaweza kuwa ndio chukua kila kitu.
Ndio maana kama nakwambia.
Na msirudi mbavu kubwa ni. Kwenda na basha yako huko. Mbavu. Mwanaume mwanamke ampa kila kitu, alafu anakufanya ujinga. Ndani ya nyumba yako anakufanya upumbavu. Eti ni rafiki yake, rafiki yake, rafiki yake anashikana kabisa pale, naona anashikana, alafu mtu anasema ni rafiki yake. Huyu ni mpumbavu mwanamke huyu. Ni mjinga. Anamchania mpaka anazuia. Unamzuia mtu. Unaacha bwanako, unazuia mtu. Kama mapenzi ni hivi mimi basi sitaki mapenzi, yani sitaki basi mapenzi. Mimi sitaki tena bro, sitaki mapenzi mimi basi. Mapenzi sitaki mimi basi.
Oya kaka, kuna nini? Nini kimetendeka? Nini kimetendeka kaka?
Bro, niache. Nilikwambia kuna kitu kinaendelea kati yao.
Baina ya nani? Baina ya mkeo na rafiki yake?
Ile si rafiki yake, nilikwambia si rafiki yake. Leo nimewafumania chumbani huko.
Wakifanya nini? Wakifanya tendo au ama washikaji bwana?
Bro, watu wamekula chakula, wamepika chakula, wamekula. Mimi sijasaidiwa hata chakula. Nimefika pale wamekula chakula, wamemaliza, alafu anaongea story wanapigana mito kabisa.
Kaka tulia, kaka tulia.
Bro, usinitulize, niache, niache bro.
Tuliza jazba, tuliza jazba kaka.
Usinitulize mwanangu.
Ngoja nisikize mimi.
Mimi sitaki kusikia bro, sitaki usiniambie, sitaki kusikia.
Ngoja nisikize mimi, nisikize mimi.
Angalia, Haruni wa rafiki yangu lakini sitaki kusikia Haruni.
Ngoja kaka, njoo njoo kaka.
Usiniambie kwa niambie nakusikia bro.
Najua mwanangu. Hapa nikushauri kaka. Tulia, tulia, punguza hasira. Wajua huwezi ishi na mke ndugu yangu ukiwa na hasira na wivu. Mwanamke anahitaji matunzo.
Usiendekeze mwanamke bro, mapenzi aendekezwe. Angalia, usiniambie kitu kuhusu mapenzi.
Nisikize, nisikize kwanza.
Usiendekeze mapenzi, mwanamke aendekezwe.
Nisikize kaka, nisikize.
Unaona?
Nisikize kaka.
Ananiu bro, acha kitu mimi nafikiria inaniuma iko hapa bro, naumia hapa mwanangu.
Najua inakuuma. Ni sawa. Najua, pole ndugu yangu, pole, pole. Pole, najua inakuuma. Lakini
Nampa kila kitu yule mwanamke bro.
kaka tulia, tulia, njoo, njoo. Tulia, najua inauma sana. Najua inauma. Najua inauma lakini sikiza, nisikize nikupe ushauri ndugu yangu.
Harun,
Ona cheki. Huwezi ishi na mwanamke ukiwa na hasira hivyo. Huwezi ishi naye ukiwa na wivu, hasira. Unafaa umsikize, unafaa umtunze.
bro, kuna
Msikize kwanza. Ni baina ya rafiki yake lakini hakuna chochote ambacho kimetendeka.
rafiki wa kiume bro, rafiki wa kiume.
Haujawashika wakifanya tendo. Naelewa inauma lakini
Nataka kukaa kijiji, niache tu niende bro, niache niende, wallahi, niache niende.
iza bro, iza, iza, iza bro.
Besti, karibu bwana.
Asante.
Mimi nakaa hapa kama unavyoona nipo mwenyewe.
Haina shida.
Yaani bachelor boy. Sasa mimi nimekuleta hapa ili tulie kwanza kidogo, yani upate utulivu wa moyo, kisha nitarudi bado nitaongea na mume wako. Unajua hata mimi huwa sipendi sana kuona besti anateseka, alafu chanzo ni mimi.
Usiwaze, nitaongea na yeye hata.
Alafu yule bwana wako mkorofi wewe. Ah, unajua juzi kidogo yani kabe yule ni wewe.
Ni wivu tu ule.
Ah, yule naye yule.
Kawaida.
Sema
Wajua mtu lazima atetee mali yake.
hapo kwa mahali hapo, hapo napo sikatai. Au sio?
Ndio.
Basi poa, haina shida, acha nitayarishe tayarishe nikuangalie mazingira kula nini nini.
Sawa.
Alafu mimi nitarejea fit.
Sawa. Odi huku.
Karibu. Kumbe hivi. Karibu jamani, wifi yangu. Ujambo?
Asante wifi yangu. Hujambo?
Si jambo, sijui wewe.
Hali yako?
Nzuri.
Ah, nashukuru na mimi.
Kakangu naye jambo.
Ni mzima huko nilivyomwacha.
Karibu ukae.
Ah, asante wifi yangu. Mama naye yuko?
Ajambo. Yuko ndani.
Oh, niitie basi.
Ma! Ma! Uma naye
Mai wapi?
yuaje?
Oh.
Ah, mwanangu.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Ujambo?
Jambo. Vipi za huko?
Ah, kwema.
Mwenzako naye?
Ajambo.
Ndio vizuri.
Haya, niambie mwanangu, kulikoni?
Matatizo. Hakukaliki nyumbani kwangu.
Ah, mwenzako akakufanyaje tayari?
Vita tu kila siku vita.
Maana mimi namjua Hashim huyo. Lakini usijali mwanangu. Sasa hivi nawahi kwa chama. Kesho nitakuja nijisuluhishe.
Sawa mama.
Wewe si wa kukosa amani na mama mkwe nipo.
Ndio hivyo mama, mpaka nimeona nikuje kwako mimi.
Hakuna kitu ambacho kitashindikana, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mama. Nashukuru sana.
Omba tu Mungu kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mama.
Haya, mimi basi naenda.
Haya, ufike salama huko mama.
Haya.
Haya. Kuna nini wifi? Acha tu wifi yangu, mambo ya ndoa haya. Ngoja uolewe utayajua.
Haya.
Ndio hivyo wifi yangu.
Haya wanangu, nimekuja, nasikia mko na matatizo hapa, niambieni. Wewe baba Hashim, wewe ndio uanze kuongea.
Mama, unavyojua mimi si mtu wa kuongea sana, japokuwa niko na hasira. Lakini kuna vitu ambavyo mke wangu anafanya mimi sivipendi kabisa. Okay, tuseme ni wivu ama ni nini, achanganyikiwa hapo, lakini sio hivyo. Mimi naona kama amezidi. Mimi mke wangu anaweza leta rafiki yake ndani hapa, eti ni fundi wa TV ama fundi wa feni, rafiki yake. Alafu kuna siku ni kabisa ndio iliniudhi, nimekuja shika kabisa, wameshikana mkono. Yaani mke wangu ameshikwa mkono na huyo, tena amemlalia kwa bega. Niambie mama, ingekuwa ni wewe, hata kama kuna roho gani, wewe utafikiria vipi hapo? Alafu watu wanataka mimi nichukulie poa, wanataka mimi nitulie, lakini sio kutulia, mimi naumia. Kwa sababu mimi ninavyojua mama nampenda sana mke wangu. Tumetoka mbali na mke wangu. Ni miaka 13 sasa hivi mimi na mke wangu. Sasa tuna miaka 13 kwenye ndoa. Na nampenda sana, hatujawahi kugombana kabisa. Lakini huyu ndo sijui imetokea vipi, sijui shida gani imetokea hapo. Inaniuma sana mama. Tatizo ni hiyo, analeta wanaume ndani na mimi sipendi. Utakuwa vipi na rafiki wa kiume? Ha? Yaani Sumea ni ananiudhi mama Sumea. Yaani nikifikiria hivi nataka kulia mama. Mimi nimefanya kila kitu Sumea, lakini ananiletea rafiki. Rafiki ananiletea rafiki yake. Rafiki yako unamleta ndani, mnaangalia movie, mnashikana, mnakiana nini? Mabega yanagusana kabisa, mmelalia kwa kifua. Mimi naingia natoka kazini napata hapo amelala kifua. Namuuliza tunaambia rafiki yake. Mama, sitaki niongee sana lakini mke wangu ananiumiza. Nampenda sana lakini kuna vitu anavifanya mimi sipendi. Mimi ningependa tuongee naye, ongea naye ajirekebishe, ajirekebishe. Sipendi. Shida kuongea.
Basi mwanangu ataisha yote. Haya mama, na wewe niambie. Shida ni nini?
Mama, sawa yote ni ukweli, lakini namwambia kila siku ni rafiki yangu, ni rafiki tu, hakuna chochote. Mimi ningeomba tu anisamee kwa kila nilichomfanyia. Kama yuona ni makosa anisamee, nitarekebisha.
Kwanza mama, samahani. Kwa sababu mimi ndo naona ni kama yani nimekuja nimewaletea matatizo katika familia yenu. Kwanza huyu mimi ni rafiki yangu Sumea, na tumejuana kitambo sana, wala sijaanza hapa kumsaidia katika kazi zake za hapa na pale. Lakini pia Blaza, naomba unisamehe sana. Naelewa kwamba mimi nimekosea, nimeingia katika familia yenu bila hata ruhusa yenu. Naomba unisamehe sana, mimi ni binadamu na pia binadamu hukosea. Ndio maana leo sote tuko hapa ili tuweze kusuluhisha kila kitu. Na kila kitu kiweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Mimi pia nafsi yangu inaniuma, nimeingia katika familia yenu alafu naletea matatizo. Mwenyezi Mungu atanifikiria vipi mimi nani? Sema limeniuma sana. Lakini Blaza, naomba yote yaishie hapa. Mimi ni binadamu, nielewe kwamba nimekosa na nimekubali makosa yangu, nimekiri makosa yangu, mpaka leo hii nataka tusuluhishe ili mambo yaweze kuisha, tuweze kuwa majirani wema pia sisi. Sitaki ile kila siku vurugu vurugu hapa na pale, hapana. Hiyo sio nzuri ndugu yangu. Mama, mimi naomba sana mniweze kunisamehe.
Rafiki yangu, samahani sana kwa kuingia katika familia yenu kuwaletea matatizo. Naomba mnisamehe sana ili pia mimi mbele ya Mungu niweze kupata radhi. Naomba mnisamehe sana.
Haya wanangu, nimewasikia nyote. Sumea ameongea, Hashim ameongea. Mimi naomba msameane, watu wakitoka hapa kila mtu awe waishi vizuri, si kila siku mgogoro. Mwanangu Hashim uache na Sumea nawe uache, muelewane na bwanako, mmetoana mbali. Hiyo kwa kila siku neno hili neno hili. Na baba nawe si mambo ushaongea, ushasameana.
Ndio.
Mimi nimekusamehe.
Asante sana mama.
Sumea pia naye nimemsamehe, Hashim naye nimemsamehe, nataka muishi vizuri.
Mimi nataka niongee kitu Mungu. Mungu, mimi nataka niongee kitu. Bro, kaa mbali na mke wangu tu hivyo tu.
Ndio.
Urafiki na mipaka. Urafiki na mipaka. Tafadhali, urafiki na mipaka.
Sawa mwanangu Hashim amekubali, si amekuomba msamaha. Mimi nakujua uko na hasira mbaya, lakini sasa yaishe, yeye ashakuomba msamaha.
Nishakusamehe.
Na bibi yako usiache na bibi yako, ndoa huwa ni hivyo. Maneno madogo madogo mkiongea yashakwisha. Msameane, mkae kama zamani.
Nishakusamehe mke wangu. Sina kinyongo na wewe.
Sumea, simama muage bwanako.
Nenda sana sasa.
Ah, blaza.
Ah, pamoja, wala bro.
Peace mwanangu. Haya jamani. Mimi naomba niwaache nikaendelea na shughuli zangu za siku.
Haya. Haya, karibu tena mwanangu.
Shukuru bro.
Asanteni jamani.
Haya.
Oye mama, asante.
Haya, karibu, karibu mwanangu.
Asante.
Ukiwa na shida yoyote uniambie.
Sawa. Mke wangu, mwandalie chochote mama basi.
Asante mama. Nashukuru.
Mwandalie chochote tu mama, kama juice nini.
Mimi tanipe tu maji kidogo tu.
Maji.